Kigoma tuna uhaba sana wa madaktari, tuna uhaba wa wataalamu wa afya. Kila aina ya ugonjwa uliokuwa unapatikana hapa, ugonjwa mkubwa, inabidi mtu apelekwe Muhimbili. Hivi sasa kuna Dodoma au apelekwe Mwanza. Kwa hiyo ilikuwa ni adha kubwa sana kwa watu wa Kigoma.
Kigoma kampasi yetu imetengewa shilingi bilioni 37 kwa kuanzia. Lakini sisi tumekuja Kigoma tukiwa tunaamini wana Kigoma wenyewe mnajua mnataka nini. Tunatumia principle ambayo inaitwa client awareness principle, kwamba sisi hatuji tu kuleta tunachotaka sie, tunataka tusikie nyewe wenzetu hapa mnataka nini. Sasa mimi kama nilivyotambulishwa, kazi yangu na ratibu mapitio na uanzishaji wa mitaala inayokwenda kuzalisha wataalamu wanaojibu hitaji la soko. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na viongozi wengine, tungetamani sana kusikia kutoka kwenu nini matarajio yenu kwa chuo cha Muhimbili kampasi ya Kigoma, katika maana ya kwamba ni programu zipi ambazo mngetamani zipewe kipaumbele katika kuzalisha wataalamu watakaoweza kukidhi hitaji la soko la watu wa Kigoma.
Sasa isingempendeza mama yetu kusikia kwamba ule mradi umeenda, badala tena ya kuwa baraka ukaenda kugeuka kuwa ni sio baraka, si ndio? Hizi fursa za biashara kwa mfano, katika maeneo ya mradi isingependeza kuona watoto kule wakizunguka kwa njia moja ama nyingine, ama wanafanya biashara katika eneo lile, ama kwenda kutafuta kazi ama kibarua kwenye eneo lile. Hiyo isingependeza nafikiri kwetu sisi wote hapa, lakini pia zaidi zaidi mama yetu Mheshimiwa Mama Samia Suluhu asingefurahishwa na jambo hilo. Lingine ni kwamba biashara hizi zinapoenda kufanywa kule na wakina mama inabidi zifanyike katika hali ya staha. Hatutegemei kuona kule wakina mama wakienda tofauti na kile walichopelekwa kule. Hakutakuwa na biashara ambayo ni haramu, na jambo hili tutaomba sana mtusaidie, na mheshimiwa ameshatuhakikishia kwamba ulinzi upo wa mali na watu. Kwa hiyo tunatumainia kwamba usalama pale utakuwepo katika nyanja zote, na viongozi mtatusaidia ambao mko pale kuhakikisha kwamba jambo lile linatekelezwa katika viwango.
Jina yangu Salum Hamis Kali, mkuu wa wilaya Kigoma. Kwa kweli tuna kila sababu ya kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali yake yote. Tumejionea hivi karibuni ametuletea fedha karibu bilioni 37 kwa ajili ya ujenzi wa chuo kikuu cha sayansi na afya shirikishi. Na tumejionea namna ambavyo fedha tayari imeshapatikana na wataalamu wamekuja kujiridhisha katika hilo eneo, na tayari maandalizi yameshaanza kwa ajili ya kuanza kujenga chuo hicho katika wilaya yangu ninayoiongoza mimi Kigoma, mkoa wetu wa Kigoma. Na kwa kweli hakuna namna ambavyo mimi nilifurahi sana kuona hao wataalamu kutoka Muhimbili na sehemu nyingine walikuja kwenye ofisi yangu, lakini tumezungumza sana mambo mengi ambayo walinipitisha moja baada ya jingine mpaka ambavyo kozi zitakazofundishwa hapa kwa ajili ya kupata wataalamu katika maradhi ambayo pengine kwenye Kigoma yetu ndio yanayosumbua sana wananchi wa hapa na kanda hii kwa ujumla. Sasa hiyo ni namna ya pekee, kama unaweza kuona watu badala ya kwenda Muhimbili, badala ya kwenda Bugando, ama wakaenda nje ya nchi pengine kuchomelea figo ama maradhi mengine yoyote, sasa Kigoma itakuwa ni suluhisho, kwa sababu ukishakuwa na hospitali kubwa hapa lakini bado ukawa na madaktari bingwa hapa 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 ambapo tunakwenda kujengewa chuo kikuu, maana yake kila kitu kitakamilika hapa. Kwa kweli mimi niwaombe sana wananchi wetu wa Kigoma ninaowaongoza mimi, kwanza mradi huu ni mradi katika miradi bora, haijawahi kutokea kuleta mradi huu mkubwa mzuri. Mimi na wananchi wote tuungane kwa pamoja Kumshukuru kwanza Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan na kumwombea kwa Mwenyezi Mungu namna ambavyo ametafuta fedha kule bilioni 37 kwa ajili ya ujenzi wa chuo kikuu cha madaktari bingwa kinachojengwa katika wilaya ya Kigoma. Kwa hiyo wananchi, sisi sote tuungane, lakini sisi tuupokee mradi kwa mikono miwili, tushirikiane kwa pamoja, na hata hapo ambapo mradi sasa ujenzi utaanza, wananchi wote kwa ujumla, sisi ndio tuwe walinzi, sisi ndio tuwe wafuatiliaji wa karibu, kwamba isitokee mtu anakwenda pale anafikiria kukwapua mara mfuko wa simenti, mara kukwapua nondo, mara kukwamisha mradi usiende. Haitakuwa vyema, kwa sababu mkuu wa nchi, rais wetu mpendwa, ameamua kutuletea fedha hicho cha kisasa kizuri, alafu leo sisi tuwe kikwazo. Tunapaswa tumpe moyo, tusimamie kwa karibu, chuo kimalizike kwa wakati. Yawezekana tunaposimamia vizuri na mengine ataleta hapa hapa Kigoma, kwa sababu Kigoma hii ni ya kwetu sote. Kigoma inafunguka, Kigoma ni ya Watanzania. Watatoka huko wengine watakuja kupata ajira, watatoka huko wengine watakuja kuhudumiwa hapa kupata matibabu katika viunga vya mikoa yote Tanzania na wilaya zote, lakini na nchi za jirani. Sasa nina kila sababu kuambia wananchi wangu, sisi wote tuungane na kupokea mradi huu kwa mikono miwili, kwa sababu itakuwa ni tiba kwa sisi sote na bado itakuwa ni heshima kwa taifa letu, lakini kwa wanakigoma zaidi, kwa sababu Kigoma ndio mradi ambao upo.